Ibada ya Jumanne itakuwa ni ibada ya asali na mafuta ya mwambani kutoka taifa teule la Israeli.
Amen.
Na siku hiyo ya Jumanne tunaanza maombi ya siku 6 ya kufunga ambayo yanaanza Jumanne mpaka Jumapili.
Yes. Amen. Yes.
Na hii ni safari ya mwendo wa tai
Amina.
kuelekea katika mkesha wa tarehe 3.
Amen.
Ambao utakuwa ni siku ya Ijumaa ndani ya mwezi wa 10.
Yes.
Ambapo ilikuwa tufanye mwisho wa mwezi, na Yesu ametuamuru kwamba ndani shetani amepanga kufanya machafuko katika msimu wa uchaguzi.
Amen.
Na sisi lazima tuombe katika mkesha ule, atashuka na kusimamisha hiyo dhoruba na hiyo mapambano, hakutatokea machafuko wala kumwaga kwa damu.
Amen.
Wala wote ambao shetani amekusudia kumwaga damu yao ile siku haitatokea. Yesu atasimama mwenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi sana ambayo tutayaombea usiku ule, kwa sababu amani isipokuwepo katika nchi, manake hata wewe mwenyewe huwezi kukaa nyumbani kwako kwa amani, huwezi kutembea kwa amani, huwezi kufanya kazi zako kwa amani, watoto hawezi kusoma kwa amani kwa sababu tu ya machafuko.
Yes. Yes.
Lakini Mungu wetu aliye mwema ameshatupa maono ya tai na kuona nini kinakwenda kutokea.
Amen.
Kwa hiyo katika ule usiku tutagusa maeneo mbalimbali, ikiwa ni siku ya kupeperusha bendera ya Yesu Kristo, zote zitashushwa chini ya Yesu, ndio itakayobaki imesimama.
Amina.
Kama alikuwa ameshasimamisha utawala wa kansa, sukari, presha, HIV kwenye familia, kwamba atamaliza familia kwa maradhi fulani, Yesu anakwenda kuzishusha bendera zote na hayo magonjwa yataondoka katika familia.
Yes. Amen.
Na mtabakia mkiwa salama.
Yes.
Kumbuka kwamba mwezi huu wa 9 ni mwezi ambao umebeba maafa mengi sana.
Amen.
Na ndio maana Yesu ametupa mamlaka ya kufanya ibada hii ambayo ni ya kuoshwa uso na mikono.
Yes.
Na kitambaa cheupe ambacho utatembea nacho nyumbani kwako.
Amen.
Kuhakikisha mwezi huu mpaka unamalizika hicho kitambaa uko nacho.
Amen.
Na katika ule mkesha ndio utarudi nacho hapa, alafu tukupe maelekezo sasa ni nini ambacho Yesu anasema kinakwenda kutokea kwenye maisha ya kwako.
Yes. Amina.
Lakini kukumbushe kwamba Jumanne usikose, kwa sababu tutakuwa na maombi ya kufunga yanaanza Jumanne mpaka Jumapili.
Amen.
Na pamoja na asali na mafuta kutoka mwambani, taifa teule la Israeli.
Amen.
Ni ufungulivu ambao utakuwa ni wa mfululizo, na sisi sote timu ya makuhani tutakuwa hapa kanisani kuanzia hiyo Jumanne mpaka Jumapili.
Amen.
Mimi nitakuwa ofisini nikionana na watu kuanzia hiyo Jumanne mpaka Jumapili.
Amina.
Na tutakuwa na maombi na maombezi hapa.
Amen.
Na ndio maana ibada zetu zitabadilika. Kuanzia Jumanne ibada zitakuwa na vipindi viwili. Tutakuwa na kipindi cha kwanza ambacho ibada inaanza saa 9 na itamalizika saa 11.
Amen. Amina.
Kipindi cha pili kinaanza saa 11 mpaka saa 12:30. Hicho ni cha maombezi tu.
Amen.
Kuwekea watu mikono kwa ajili ya uponyaji na ufungulivu wa matatizo sugu yaliyoshindikana.
Yes. Shindikana.
Siku 6 za ufungulivu ni risasi za rashasha kwa maadui zako na watesi na wataabishaji wa maisha yako.
Amina. Amen. Amen.
Chochote ulichofungwa toka tumboni kwa mama yako, chochote ulichopandikizwa toka tumboni mwa mama yako, mzigo wowote uliobebeshwa toka tumboni mwa mama yako, ni siku 6 za mfululizo.
Amina. Yes. Amen. Amina.
Mimi mwenyewe nitakuwa hapa.
Yes.
Na ratiba za ibada zinabadilika moja kwa moja. Saa 9 mimi nimeshasimama, nasikiliza ndoto, na baada ya hapo tunafanya ibada za maombezi kwa mtu mmoja baada ya mwingine.
Yes. Amen. Amina. Mwingine.
Amen.
Na kama wewe unakuja kushiriki tu ibada upate mafuta na asali ya mwambani, ama mafuta yale ya kufunga, basi ukimaliza hiyo saa 11 unaruhusiwa kwenda nyumbani.
Amen. Yes. Amen.
Utuache tunapambana na watu wenye matatizo yaliyoshindikana siku 6.
Amen.
Lazima tuhakikishe kama kuna mtu ameapa kiapo chochote, tunamalizana na kiapo chake ndani ya siku 6.
Amen. Amina.
Kutoka saa 9 mpaka saa ngapi?
Saa 11.
Saa 11.
Amen.
Tunamalizana na wenye ndoa na wenye nini, mukapikie waume zenu na kila kitu.
Amina.
Saa 11 kuelekea mpaka saa 12 na nusu, hata saa 1, hata saa 2 tutabanana hapa na wale wenye matatizo sugu, kichwa kwa kichwa, mkono kwa mkono, mpaka kieleweke.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Una nini ufanikiwi?
Yes.
Una nani ubarikiwi?
Amen.
Nani yuko nyuma ya matatizo yako? Ana ndevu za waya, ana meno ya simba.
Yes.
Tutadili na yeye mpaka tuhakikishe makucha yake tumeyang'oa, meno yake tumeyang'oa.
Amen.
Na kama ni kichwa kufyeka, tunafyeka na kichwa kama Daudi cha Goliathi na tunaondoka nacho.
Tumeyang'oa. Amen.
Uko tayari ama uko tayari?
Niko tayari.
Kwa hiyo wale ambao mmezoea kuja hapa saa 3 saa 4 za usiku, kwa kweli ibada hiyo hamwezi kuikuta.
Amen. Amina.
Kama unataka kuombewa kuanzia saa 11 mpaka saa ngapi? Hapa ngoma ni saa 12 na ngapi?
Kamili.